Mheshimiwa mkuu wa mkoa Baba Kegan, naona mpaka sasa hivi kimya. Nimetuma ujumbe wangu lakini naona kimya. Basi ni hivi, nimeona bora nijirekodi ka clip kadogo tu ili labda utanielewa. Jamani, kwenye upande wa kupokea wageni wa SADC, nipe mimi naweza, siwezi kukuangusha. We uko bize baba, eh? Upokee, ufanye hivi, ufanye hivi, sisi tutaweza kwenda kupokea wageni. Mimi sitakuangusha, nitatembeza. Hamna sehemu ambayo sijui da. Kila sehemu najua mimi nitatembeza wageni, watakuwa comfortable kama unavyojua mcheshi, eh? Na kwenye upande wa usalama labda nikutoe wasiwasi. Yaani usiwe na shaka kabisa, kwa sababu mimi wakati shule nilipitia nani scout. Nilikuwa kiongozi wa scout, yani ninajua kweli kweli. Afu labda nikwambie kitu, Hamisa amekubali kujitolea kunisindikiza. Kwa hiyo kwenye upande wa mavazi kama ulivyosema tuwe wasafi, hatutakuangusha, tutakuwa smart. Tunamjua tena kwenye upande wa mavazi yuko vizuri. Kwa hiyo baba, tisha basi, tisha simu yako iite basi baba, baba Kegan.
Haya, umemsikia mwenyewe Irene Uwoya akijipigia promo akimuomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ahusike katika zoezi la kuwapokea viongozi wa nchi wanachama wa jumuiya ya kimaendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC. Sasa amecomment katika hii video akisema, tisha baba, baba Kegan, hivi Hamisa uko wapi? Lakini fursa hii mama, oho, haya nikiitwa Hamisa, nikiitwa usilie. Akamtagi Hamisa. Hamisa amecomment vile vile hapa akisema Irene, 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 akaweka emoji za kucheka, walai nimecheka, nasemaje, naunga mkono hoja, nipo nyuma yako. Kwa hiyo amekubali na Irene akamwambia asante mama. So mastaa wengine wamecomment vile vile, akiwepo Aunty Ezekiel ambaye amesema basi tosha, na Irene akamjibu basi mama Kuki nawe niombee basi kuwa hata manager wangu wa muda sitakuangusha. Mwingine ambaye amecomment hapa ni Martin Kadinda ambaye amesema huyu ndio Irene wa Green Acres. Bila shaka zile utani na ucheshi wa Irene Uwoya ambaye wakati mwingine wanakuwaga serious sana umejitokeza katika hili. Lakini anyways, wewe unaonaje hii proposal ambayo ameitoa Irene Uwoya kwamba yeye pamoja na Hamisa Mobetto wawe escorts, au sio, wahusike katika kuwapokea viongozi mbalimbali wa nchi wanachama wa SADC ambao wanakuja hapa nchini Tanzania katika mkutano na mwenyeji wao akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ugeni utakuwa mzito sana hapa Dar es Salaam, na ndio maana umemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kashaweka masharti kadhaa kwamba mjini kama ni mchafu mchafu hutakiwi kwenda kwa sababu utatuaibisha. Mambo ni mengi sana, bila shaka barabara zitakuwa busy sana katika kipindi hiki, viongozi hawa wa nchi wanachama SADC wakiwepo hapa Dar es Salaam katika mkutano wao.